DISCLAIMER. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo ya cryptocurrency, masuala ya pesa mtandao na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunafundisha kwenye hii channel. Kama kawaida, hapa niko mbele yenu. Hapa kuna somo ambalo leo tunaenda kulisoma hasa kwa wale wapenzi wa kutrade shitcoin. Kuna application ambayo najua watu wengi sana hawaifahamu, kwa hiyo nimependa kuwafundisha hapa. Hii application ni nzuri sana, itakuwezesha wewe kuweza kujua token gani nzuri ambayo ya kuweza kutrade na kuweza kukupa faida, hasa kwa sababu hii application inakuwa ina track wallet za whales. Whales ni wale ambao ni watu wenye pesa, wale ambao ni meme coin influencer, matajiri ambao kwenye meme ambao wanapokuwa wana trade wao, basi wewe unaweza kujua kwamba whales fulani amenunua token fulani, amenunua token fulani na bado hajaiuza. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaenda ukainunua hiyo token ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hii application jina lake nitakuja kuwapa hapo mwishoni. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video mpaka mwisho ili uweze kujua hii application inaitwaje. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo ninaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, umesubscribe kwenye hii channel, basi usisahau kulike na comment na kushare kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya. Sasa ukiangalia hii application yetu ile hapa chini, ukipiga hapa utakuja kuona kuna hii sehemu imeandikwa home, kuna portfolio, kuna trade, kuna discover, kuna spend. Sehemu maarufu, sehemu ambazo za muhimu ambazo sisi tutakuwa tuna interact nazo ni hapa kwenye discover na hata pia kutrade, kwa sababu pia kwenye hii application unaweza ukaconnect na wallet yako pia ukaweza kutrade humu humu na pia kuweza kutrack portfolio ya wallet yako. Hapa kwenye portfolio utaweza kutrack kwamba una Solana ngapi na kadhalika. Kama hapa tulivyo hapa, tupo kwenye home page ya hii application kama unavyoiona, na application yenyewe unaiona hapo jinsi ilivyo. Umeona hii hapa, tupo kwenye home page. Ukija hapa portfolio utaweza kuona kuna dola ngapi kwenye wallet yako, na ukipiga hapa trade utaweza kuona trade ambazo umefanya na token ambazo zimenunuliwa na ambazo zipo humo, ambazo nyingine zimedump. Basi namna hii, kwa sababu nisha connect na wallet yangu. Na hapa discover, sasa hapa ndo sehemu ya kuweza kupata token kwa ajili ya kuweza kuitrade. Sasa hapa kuna section mbili za muhimu kuweza kujua. Kuna hii sehemu ya transaction, hapa unaweza ukafilter, na hapa pia unaweza ukafilter whales. Whales manake ni hawa watu ambao unawaona wako upande wa kushoto, hawa ndo whales. Na hizi hapa manake hizi ni zile token ambazo hawa whales wamezinunua. Kwa mfano kuna huyu whales ambao unamuona anaitwa Mobi AI, huyu ameuza token hiyo hapo. Umeona kuna huyu whales wa hii hapo, umeona amekwambia sasa hivi amenunua token hiyo hapo inaitwa Scam Echo. Umeona amenunua huyu, amenunua za dola 12,000. Kwa hiyo whales ni wale watu ambao wana pesa. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona whales activities ambazo whales wanakuwa wanazifanya. Kwa hiyo na wewe ukishaona kwamba whales kanunua token hiyo, umeona amenunua, lakini tayari wanakuonyesha hapo ufanyaje, ameshaiuza. Umeona eh? Huyu anaonyesha pia whales huyu ameuza token hiyo hapo Mobi AI. Kuna huyo FOG whales walionunua token ya FOG amenunua tena token hizo za FOG katika market cap hizo hapo. Umeona whales huyo hapo alikuonyesha amenunua hiyo hapo token, lakini tayari ameshaiuza pale juu. Tukiangalia tutaona, umeona huyu hapa ameuza. Umeona huyu ameuza alafu amekuja amenunua tena. Umeona ameuza na kununua. Umeona, kwa hiyo hivi ndio activities ambazo unaweza ukawa unapata kutoka kwenye hii application. Sasa kitu kikubwa unaweza pia ukaja ukafilter hapa, ukipiga sehemu hii hapa ukaja ukafilter. Kwa hapo ndo nakueleza jinsi ya kuitumia. Ukafilter hapa, ukafilter vipengele hivi. Unaweza ukafilter buy only, sell only, au buy 100K, kwamba au ukafilter zile wale ambao wananunua kwa dola 1,000, au wanauza token za dola 1,000, au wamenunua za dola 10,000 wakauza token za dola 10,000. Alafu hapa kuna first seen, maana yake ni ndo token ya kwanza, ndo mara ya kwanza kuiona, labda whales ndo mara ya kwanza kuiona. Alafu pia hapa ni zile new token, unaweza ukafilter new tokens ambazo whales wananunua. Market cap, unaweza ukafilter pia token kutokana na market cap zake. Kwa mfano unaweza ukafilter token zenye market cap ambazo ni ndogo kuliko milioni 1. Unaweza ukafilter token ambazo zenye market cap ndogo kuliko milioni 10, na ukafilter token ambazo zina market cap ndogo kuliko milioni 50. Kwa hiyo inategemea na wewe unafilter kitu gani. Kwa mfano kama mimi nataka nione hapa, naweza nikafilter hapa nikasema nataka nione whales wanachonunua na kuuza. Kwa hiyo nikabofya hivi, alafu nikashuka hapa, nataka zile ambazo mpya whales wanazonunua na kuuza. Baada ya hapo nikabofya apply. Kwa hiyo nikibofya apply hapo itaweza, mtandao umecheza, itaweza kukuleta matokeo hapo. Ni mtandao tu, ni issue ya network hapo ndo imecheza. Umeona, itaweza kunipa matokeo. Umeona nimefilter hivyo vitu vitatu kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nimefilter hivyo vitu vitatu. Ngoja ni switch network. Tuangalie hapa. Kama unaona sasa mtandao umeshakuwa kwa vizuri, unaona. Kwa hiyo hapo unaona sasa zile token mpya ambazo whales wananunua na kuuza. Sasa unaweza ukaifuatilia token nzuri ukaona hii token kwa nini whales au whales huyu anainunua mara nyingi, umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona kama huyu whales wa huyu anaitwa AI16Z, umeona? Amenunua, aliuza token hii hapa, pia ameinunua tena, umeona? Amenunua tena za dola 900 ikiwa kwenye market cap hiyo hapa hapa, aliuza ilipofika kwenye market cap hiyo hapo. Kwa hiyo unakuja kuona hii hapa tena alinunua hapo token hiyo hapo. Kwa hiyo unakuja kuangalia hapa wewe whales wanafanya activities gani, umeona eh? Kama whales hawa wamenunua token hiyo, umeona eh? Wengi. Kwa hiyo ukiangalia whales huyu amenunua token hii, huyu whales wa Michi amenunua token hii, whales huyu hapa amenunua token hii. Kwa hiyo unabidi ufuatilie sasa kuona hii token mbona inanunuliwa sana na whales, ina kitu gani, umeona? Kwa hiyo wewe utapiga hapa, ukishapiga namna hiyo itafunguka. Ikishafunguka utakuja chini hapa, utashuka chini, utakuja kucopy contract address ya hiyo token. Umeona, utacopy contract address. Ukisha copy contract address, basi unaweza kwenda kuipaste kwenye boti lako au kwenye Phantom wallet yako na kuweza kuitrade. Umeona, na kuweza kuitrade hiyo token. Kwa mfano kama mimi natumia Mevex, nakuja hapa napiga namna hii, napiga namna hii. Nikipiga hapo utaweza kuona hiyo token itafunguka. Ikishafunguka itanipa nini? Itanipa taarifa kuhusiana na hiyo token jinsi ilivyo. Umeona, itaweza kunipa taarifa hapo. Umeona hiyo token jinsi ilivyo. Kwa hiyo unapata taarifa zote hapa. Umeona, utapata taarifa zote hapo kwamba imepanda kiasi gani, imeshuka kiasi gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa taarifa, kwa unaona jinsi ilivyopanda hiyo token ambayo whales wanainunua. Umeona eh? Nimeweka kwenye 1 minute chart hapa. Umeona ilipanda ikashuka, ilipanda hapa, watu wanauza sasa. Umeona eh? Namna hiyo. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokuwa tuna trade. Sasa ukishaona labda kama ndo inaanza kunyanyuka, labda umekuja umepaste contract address imeanza kunyanyuka, basi wewe utakachofanya utakuja kubofya quick buy, utaweka amount ya Solana unaitaka kubuy, utabofya hapo, itaweza kubuy. Labda umeona ndo inanyanyuka, inapanda inapanda inapanda, kwa hiyo unaweza ukanunulia hapo. Umeona, kwa mfano kama mimi nilinunulia hapa, lakini tayari imeshajiuza kwa sababu niliweka sell limit, kwamba hili boti la Mevex ni zuri sana. Pia unaweza ukaweka sell limit kuweza Kuweka hata kama upo sokoni, basi yenyewe inakuwa ina trade automatically. Kwa hiyo hivi ndo tunavyokuwa tunaitumia hii application, umeona. Kwa hiyo ukisha nani hivyo, na pia unaweza ukaipeleka hata kwenye Dex Screener hiyo, ukaenda kwenye Dex Screener kule na kuweza kuikagua zaidi, ukaja kwenye Dex Screener ukapiga hapa Dex Screener kuweza kuicheki hiyo token inaitwaje, umeona namna hiyo. Kwa hivyo ndo tunakuwa tunafanya uchunguzi. Hii ni njia nyepesi hapo, unahitaji kuchambua chart, sijui market cap, ni wewe unaangalia activities ambazo wale makonki kwenye mambo ya kutrade kwenye mambo ya shitcoin wanakuwa wana trade. Kwa hiyo wewe unakuwa unawafuatisha wale na kuweza kuona, umeona kama hii token ina dakika 40, unaiona hapo inaitwa hiyo 300 bond, unaweza ukaifuatilia hapa chini imeshuka kidogo, ukaangalia chati yake jinsi ilivyo. Unaona kwenye Dex Screener hapa unaiona jinsi inavyofanya. Ukitaka kuangalia transaction zake ukaona watu wanauza na kununua, umeona top 10 holders hapa, ukaja ukaangalia holders wake, unaweza kuona hapo, umeona namna hiyo. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuitumia hii application. Sasa kitu kingine pia ambacho unaweza ukafanya hapa pia ukaja ukafilter, umeona whales bado wanazidi kuinunua hii token, umeona wanainunua. Huyu hapa Aki Whales amenunua tena hii hapo ikiwa hivyo. Kwa hiyo unakuja kuona hii token whales wanaipenda sana, kwa hiyo na wewe unaweza ukainunua. Kwa mfano Trump ameuza hiyo token, umeona, ndio maana unaona limeshuka pale. Huyu Whales, huyu Trump ndio whales aliyonunua token ya Trump ambayo imekuwa listed kwenye Binance. Kwa hiyo huyu na huyu yeye huwa ananunua. Kwa hiyo pia kwamba soko ukitumia hii application basi huwezi ukapata scam. Scam unaweza ukapata, ndio maana lazima pia inabidi baada ya kuisha kujiangalia lazima uifanyie na wewe uchunguzi kidogo, ukijiridhisha ndo ununue, umeona. Na pia unaweza ukafilter whales, umeona, ukaangalia whales wako ambao unataka. Kwa mfano unataka labda unawafuatilia, unaona whales ambao wako vizuri, wakinunua token zao zinafanya vizuri. Kwa mfano huyu Mobi AI whales alionunua Mobi AI whales, umeona, ukaiweka hapo ukamchagua. Ukaja huyu whales ambaye alinunua Chill Guy au Giraffe ukamchagua, au Aki Whales, umeona, ukamchagua kama hivyo. Ukaja kuchagua labda nani Mitch Whales, hawa ndo yule alionunua token ya Mitch, na yule ambayo unaweza huyu hapa pia unaweza ukamchagua, na huyu hapa Asi tukachagua. Kwa hiyo hawa ndo whales wako utakuwa una watrack na kuangalia whales hao wamenunua nini. Sio kila whales anayenunua token basi yuko vizuri. Kuna wengine wanakuwa wao wanajinunulia nunulia tu ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima ufuatilie na kufanya uchunguzi. Kwa hiyo hapa sasa ukitrack hivyo utakuwa unaona zile token ambazo wale whales wako ambao umewachagua wamenunua. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, aha, kumbe token fulani, umeona. Kwa mfano token huyu Giraffe amenunua token hii ya Milk, unaweza ukaipiga hiyo hiyo Milk ukaiangalia, umeona, ukaangalia trend yake na jinsi inavyofanya, umeona, ukaangalia sasa hii ikoje, ukaifuatilia hapo, ukaenda kwenye Twitter kuangalia jinsi ilivyo, umeona hii inahusu nini, basi ukaangalia watu wameretweet vipi, watu waliofollow hiyo token, umeona watu walioiona hiyo token, unaona watu wengi wameiona. Kwa hiyo unaweza ukaja ukishajiridhisha kama hivyo, ukaja uka trade sasa wewe mwenyewe ukakopi contract address ya hiyo token kama hivi. Ukisha copy, umeona, unaenda zako kwenye bot lako na kuweza kutrade. Umeona, ngoja kwanza tuiweke hapa ili tuweze kuiona hii token jinsi inavyofanya. Unaona zinapanda na kushuka na nyingi zinakuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo ukiipata ikiwa iko mapema, basi una uwezo wa kutengeneza pesa nzuri. Hem, tumwangalie huyu Milki. Umeona anavyofanya kama hivyo, umejiridhisha hapo, ipo kwenye market cap hiyo, ukaangalia information nyingine, mint authority na nini ziko disabled. Safi, umeona, na masaa 4 toka ianze na ipo kwenye market cap hii hapa. Umeona liquidity yake ni hii hapo na nini. Kwa hiyo utakachofanya hapa utakuja kubofya hold, utakuja kubuy. Kwa mfano labda hii nataka ninunue za dola hizo hapo, naweka namna hiyo, alafu naangalia kwanza chati yake kabla sijabuy. Umeona, nasubiria i drop kidogo. Umeona hapo ina drop kidogo namna hiyo.
Ukijiridhisha kama hivyo unaweza ukabuy hapo hapo, umeona? Ukaja hapa kwenye kutrade, umeona, kwenye kutrade unasubiria kidogo, unaona imetulia, lakini inaenda taratibu hiyo. Kwa hiyo nawaonyesha tu hapa ili uone jinsi ninavyobuy. Kwa hiyo hapo namna hiyo, umeona imesha buy hapo. Kwa hiyo ikibuy naanza kuifuatilia token yangu na kuona hapa jinsi inavyoenda. Kwa hiyo ikianza kunipa faida utaona inanyanyuka hapo, umeona kama hivyo. Hili ndo uzuri wa kutumia Mevex bot, unaona kabisa kama token ikiwa inapanda unaiona, umeona hapo imeshapanda 2%. Kwa hiyo nadhani hivi nimeeleweka kuhusiana na jinsi ya hii application. Sasa jinsi ya kuitumia hii application ndo kama hivyo nilivyofundisha. Sasa mtu anaweza kujiuliza hii application inaitwaje? Hii application inaitwa Asset Dash, iko Play Store. Hata ukibofya hapa utaona imeandikwa Asset Dash. Kwa hiyo ni app nzuri ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kupata token nzuri za kuweza kutrade, lakini ndo lazima ufanyie uchunguzi na uweze kujiridhisha. Nadhani hapo nimeeleweka. Nawatakia siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili nao wengine waweze kupata mafundisho haya. Nawatakia siku njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi host wenu Crypto Educator.